Wamekuja mahali hapa, amen. Wamekuja na barua, amen. Ila mimi sitazungumza, barua itazungumza, amen. Asante. Karibu mzee.
Tupige makofi kwa ajili ya
Amen. Najua hapa mbele yetu tuna wageni. Kama kuna mwingine zaidi ya huyu karibu. Kama kuna mgeni zaidi ya hawa. Macho huko nyuma hayafiki maana mwanga ni mkali huko nyuma. Kwa nyuma nisaidie kidogo. Amen. Basi kama hawapo hawa wageni, niseme kuanzia siku ya leo sio wageni tena, watakuwa wenyeji. Watu hawa niseme yani wamenipeleka mbali sana, kwa sababu walikotoka walikuwa nasali, lakini wametoka vizuri, wamekuja na barua kwamba sisi huku tumetoka, tunaenda kujiunga wapi?
Amina.
Tanzania. Amen. Haleluya. Kwa sababu gani wamefanya hivyo? Kuna wengine anaweza kawa na sali humo, ameharibu vitu wakamsimamisha, akaenda kujiunga sehemu.
Kweli.
Unaona? Lakini hawa kwa amani kabisa wamewaruhusu. Amen. Kwa mi kwangu nina furaha nyingi, nasema Mungu atazidi kuwapigania. Amen. Sidhani kama mnasikia Kiswahili. Mnasikia wote? Kumbe Bwana Mungu umefanya kazi kubwa. Umefanya kazi kubwa sana. Najua Mungu hata kupungukia. Hiyo kazi ni kubwa. Kuanza kumshuhudia mtu mwanzo hadi mwisho mpaka akaja kukubali. Ni kazi kubwa sana. Ni kazi kubwa sana. Sio kazi ndogo. Kwa sasa hivi tumpe mgeni mwenyeji mic.
Bwana Yesu asifiwe. Jamani, nawapenda. Maombi yenu yanafanya kazi. Jamani, sina maneno mengi zaidi ya kusema namshukuru Mungu wa mahali hapa. Anazidi kutenda miujiza. Nilikuwa nasikia tu mtu akisema nimemwona Mungu, nimemwona Mungu. Nilikuwa najiuliza hivi hao anamuona Mungu anaonekana? Lakini leo mwenyewe nazidi kumuona Mungu. Nazidi kumuona Mungu. Kama baba alisema ya kwamba huu ni mwaka kupokea majibu yako. Kweli mimi nimeanza kuyaona. Maana siku zote nilikuwa namuomba Mungu, nasema Mungu nibariki ili familia yangu wakuone ndani yangu, ili wajue kwamba Mungu ninayekutumikia ni kweli wewe Mungu upo. Nilikuwa napiga magoti saa 8 za usiku, napiga na naomba hata masaa 2. Nasema Mungu, naomba familia yangu iokoke, familia yangu wakuone kupitia mimi. Mimi ukinibadilisha, mimi ukiniinua, mimi ukinibariki, familia yangu watajua kweli Mungu yuko pamoja na mimi.
Kweli, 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 kweli.
Na kweli namshukuru Mungu, tangu wale ambao walifika msibani kwetu, kweli familia yangu iliwashukuru. Huyu hapa ni mdogo wangu, huyu hapa ni mdogo wangu, huyu hapa ni shemeji yangu, ni mke wa kaka yangu niliyemfuata. Huyu hapa huyu ni mke wa mdogo wangu huyu hapa. Wamekuja wakasema takufuata wewe. Nimesema msinifuate mimi, mfuateni Mungu. Kweli jamani, Mungu hapa anatenda. Naomba kweli mdogo wangu mweke kwenye maombi. Mdogo wangu ana ugonjwa ambao hakuzaliwa nao, umemkuta tu anajikuta anadondoka kama kifafa. Yaani ndio ugonjwa ambao umemtesa, amezunguka, ameenda kwa waganga, imeshindikana. Ameingia hadi kanisani, mtumishi wao ulifika, Kweli ameona nimfuate kakaangu, labda huko nitakufika tamuona Mungu. Na mimi naomba mumweke kwenye maombi kama mimi mlivyonipokea kama mtoto mpaka leo niko hapa.
Amina.
Kwa kusema hao waone kwamba ninakosali kweli kuna Mungu.
Kweli.
Nataka na wenyewe waone kwamba Mungu yupo mahali hapa. Mimi naishia mahali hapa. Asanteni sana.
Bwana Yesu asifiwe. Jamani, nilikuwa nashukuru sana maana niliona kakaangu alivyobadilika, alivyokuwa na saizi ni tofauti. Nikabidi nimpate nimwambie kakaangu na mimi kuwa naomba na mimi nikajiunge na kanisa ambapo unasali. Na kingine pia tunaweza kushukuru, mmetupokea vizuri, asanteni sana. Majina mimi Jofu Swila.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Eva Rajabu.
Amina.
Nimeamua kujiunga nanyi.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa majina naitwa Zena Nachalo. Nimeamua kujiunga na nyinyi.
Makofi na vigelegele kwa ajili ya Mungu huyu.
Jamani, samahani, lakini hawa watu ile barua imesema ni waimbaji.
Amina.
Amen. Amen kanisa.
Yes.
Ya, hawa watu wameokoka.
Amina.
Amina. Lakini ni waimbaji. Kwa hiyo tuwapokee vizuri, tuwakarimu vizuri.
Amina.
Amen. Asante, karibu mzee wa kanisa.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Watumishi wa Mungu, hapa pana vikundi, kuna Glory Choir, kuna Praise, kuna Miracle, kuna kwaya mbalimbali. Na nyinyi mmekuwa kikundi, karibu. Hata kama mnaweza kuchanganya humo humo, hata kama mnaweza kusimama peke yenu, karibu sana. Amina, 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 amina. Bwana Yesu asifiwe. Tukae watumishi wa Mungu. Karibu. Amina, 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 amina. Baada ya ibada, waone wazee wa kanisa, majina yaingie kwenye daftari. Haleluya. Msiogope, muwe kama mlivyokuwa kwenye mmetoka. Muwe huru kwa kumtumikia Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa muda mchache, karibu mwenyekiti wa wamama.
Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimia wote kupitia jina la Yesu.
Mama tubaki. Natakiwa kushuhudia.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nawasalimia wote katika jina la Bwana. Mimi nina ushuhuda, nimekaa hapo lakini moyo umesema simama ushuhudie. Ninashuhudia kwa 5,000 hii hapa. Ushuhuda wangu ni ushuhuda wa maajabu sana. Kama ninavyosema siku zote, nasemaga kwamba mimi Mzambia nikuongea straight Kiswahili ni Mungu tu. Sisi ni Wawemba Wemba, wazungu wazungu kama mnavyofahamu, sisi wa British. Mimi nilikuwa na safari hivi. Mtumishi amefahamu. Nilienda Malawi hapa wanaita Kanga. Nilikuwa na mpango fulani wa kununua ng'ombe pale ili nisafirishe ije Zambia huko. Nikaenda kule nikakuta bei zake kama juu juu hivi, tena nikarudi kuchukua hela huku, tena nikarudia. Sasa wakati nilikuwa nakuja huku nikakutana na wale wa road traffic wale wa Tanzania wale wakubwa wakubwa wale walijipanga katikati ya barabara. Ukitoka Mapogoro unakuja pana kijiji fulani hapo. Kabla hujafika Nandala, ukitoka tu Mapogoro kidogo katikati ni pana poli hapo hapo, hapana mtu. Wamejipanga hapo hapo. Tulikuwa mwenye ice, wakatushusha wote. Sasa walipotushusha wote mule mlikuwa wa Malawi karibu walikuwa 13, mwenye ice wenyewe walitoka Isongole kule. Sasa hao walikuwa maajabu. Sasa nilivyowaona mimi wa Tanzania nimewazoea kwamba hawa hawawezi kunitisha, wazungu hawajui Kiingereza sana kama wa Zambia. Kumbe hao sijui walitoka Dar es Salaam, sijui walitoka Dodoma, sijui. Sasa nilipowakuta hapo walipotoa nje, wale wa Malawi walikuwa mbele yetu, walikuwa wanaulizia Kisafwa, Kinyiha, wenzetu hao hawakujibu hata kidogo. Sasa waliposhindwa hivyo hivyo wakachukua skeleti wakapeleka mwenye nyumba mule, wakafunga na kamba wote. Mimi nikabaki nimesimama pale pamoja na Watanzania wenye ishi pale. Sasa mimi nikawa nawaza hapo kwamba hapa mimi watanikamata. Nikasema ninavyosali pale Mji Mwema pale, hawa hawatanikamata. Wakisema unaishi kijiji gani nani Tunduma mule. Mimi kule Tunduma nimejua mwaka hivi, mwaka sio dhambi. Nikisema Makambini au niseme Kaloleni, Mungu akasema useme tu mimi nakaa Mji Mwema. Tangu ninapotumaliza kuwaza hivyo, mkuu wa wale kundi akaniita pale pale. Akasema shikamoo bwana. Nikasema marahaba. Akasema tena shikamoo na macho yako hivi. Nikasema marahaba, umetoka wapi? Mimi nikasema nimetoka hapa Mtima hapa. Alisema umetoka Mtima eh. Kufanya nini? Mimi nisema kuna kaka yangu nilikuwa namsalimia. Nilikuwa namsalimia eh. Sasa leta chombo ambacho wamekupa kwamba wapelekee wale kule nyumbani. Mimi nikasema mimi nikuja tu kwa sababu ni mwanaume, nisema siwezi kubeba kitu chochote. Alisema hivi wewe kabila gani? Mimi nikasema mimi ni Mtanzania. Mtanzania unaishi wapi? Nikasema ninaishi ninakaa Mji Mwema. Nakaa Mji Mwema eh. Akasema kama unakaa Mji Mwema kumbe wewe Mtanzania kabisa, nenda kule. Yaani namshukuru Mungu pakubwa sana.
Ningeshikwa hata mimi saa hizi ningekuwa nahangaika. Ndio maana nikakimbia moja kwa moja nikasema hata kama nimepata vyenyewe ni nani kule. Kwanza nikimbie moja kwa moja nifike kanisani. Na Mungu awabariki wote jamani.
Asante, tumshukuru Mungu ambaye amempigania mtumishi wa Mungu. Amina. Yaani wale watu kama hujawahi waona, kama unaonaga mbali pale, unaweza kusema mimi JCI. Hawatasema chochote. Ngoja wasogee. Sijui kwenye macho yao kuna nini, ila Mungu amempa ujasiri mtumishi wa Mungu, ameongea nao kwa ujasiri mpaka wakamruhusu. Mungu wetu ni Bwana wa vita. Haleluya. Na tuongeze makofi kwa vile mtumishi wa Mungu amefika. Asante. Mtumishi wa Mungu anamshukuru Mungu, mtoto wake alipata ajali. Yaani hatukutegemea kwamba tutakuwa naye duniani, lakini Mungu amemtetea, amemponya. Huyo tunamuona anatembea. Tuongeze makofi mengi mengi kwa jinsi Mungu anavyofanya kwetu sisi watoto wake. Amina. Mpaka mama ameshindwa na kusema kweli, huwezi kusema kama ilivyokuwa mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki ambao mlimuombea au ambao mnaombea wagonjwa wote. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ndiye atakuja kuwalipa. Haleluya. Kwa muda huu tamkaribisha. Karibu baba.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tupungiane mikono kidogo jamani. Amen kanisa.
Amina.
Kwanza nimshukuru sana Moses Sinyangwe, hongera kwa uinjilisti unaofanya.
Amina.
Endelea kufanya kazi ya Mungu hivyo hivyo.
Kweli kweli.
Watu wanajua uinjilisti mpaka ushike maiki, upite masokoni, upite hapa, nyumba kwa nyumba, kumshauri mwenzako, rafiki yako amjue Mungu.
Hapana.
Amen. Ndugu yako atoke kule aje huku.
Amina.
Amen.
Amina.
Hongera sana na endelea kuambia wengine. Nadhani hata mdogo wako na atawashuhudia wengine. Amina.
Amina.
Mungu wa mahali hapa sio wa kuigiza.
Amina.
Lakini wale wenye kiburi hawatamuona Mungu wa mahali hapa.
Kweli kweli kabisa.
Na hautamuona na utabaki kusema pale hapaeleweki, na hapataeleweka.
Amina.
Lakini sisi tunajaribu kwamba niondoke, hapana. Mungu alichonitendea ni kikubwa mno, nashinda.
Amina.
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 Tukitoa ushuhuda hapa hauwezi ukaisha.
Amina.
Huyu baba ana ushuhuda mwingi. Leo anasema nitoe mpaka hela sana, nitoe mpaka pesa pale. Amen.
Amina, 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 amina.
Jamani, huyu Mungu wa Gideon sio mchezo mchezo.
Amina.
Amen.
Amina.
Unafikiri mpaka kuwapotezea wale watu ni shida, tena ni hatari wale watu wale.
Kabisa.
Amen. Akiamua kukuconfuse anakuangalia macho yako.
Amina.
Anakuambia we umetokea wapi wewe? Ukikosea kidogo tu kaa huko. Amina.
Amina.
Lakini jamaa anaongea kijasiri, utafikiri Mtanzania kweli. Hongera sana mtumishi wa Mungu.
Kweli.
Usiwe na hofu mtumishi wa Mungu. Ukimbeba Mungu wa Gideon, hofu inaondoka.
Amina.
Amina. Wewe tamka pale, mwambie Mungu wa Gideon, nitamka neno mwenyewe Bwana. Amina. Hebu hao watu wapotezee tu. Mungu anawapotezea. Amina.
Amina.
Asante. Tuwaombee sana watumishi, tumuombee sana askofu pamoja na wazee bendi, pamoja na kwaya ya Malawi, pamoja na wanaprezi. Baadhi ya wanaprezi wameenda huko, wamesafiri kwenda Mbeya. Lakini tuombee wanabilako, na wenyewe wamepata neema. Wameenda wapi? Wameenda Mlowo pamoja na Fabiano. Fabiano ni mwalimu wa watoto, wamesema naye kule haende. Amina.
Naomba tuwaombee sana, sio mchezo, vita ipo. Amina. Yaani unapombeba Mungu wa kweli kuna vita kubwa. Tuwaombee sana. Hebu tuondoe na hii roho, wasema achana nao. Ukisema achana nao utapigwa wewe. Amen. Asante.
Haleluya. Haleluya. Nawapenda wanangu nyinyi wote. Niwaleta na wengine wakae. Msinione wakati nimekaa pale, karoho kangu tulikuwa tunaingiza mkono kwa mwenzio, utaweza kujua kwamba mzee huyu anapenda watu. Mimi hapa sina mambo mengi, ninasema tu Mungu azidi kuwalinda nyinyi wote.
Amen. Tumshangilie Mungu. Na ni vizuri sana mkiwa na babu. Sawa kabisa. Najua katika mchana wa leo tutajifunza muhimu wa kuwepo nyumbani mwa Bwana na hasara ya kutokuwepo nyumbani mwa Bwana. Amen. Kuna muhimu na hasara. Unaposikia kuna muhimu na hasara, ujue kuna mtu alipata muhimu na kuna mtu mwingine alipata hasara. Bwana Yesu asifiwe. Nyumbani mwa Mungu sio wote wanapata faida. Haleluya. Sio wote wanapata faida. Na wanaopata faida ni wale walio na hamu ya kumtafuta Mungu. Haleluya. Ukiwa na hamu ya kumtafuta Mungu, au ukiwa na moyo, au niseme ukiwa na sikio la kumsikiliza Musa. Haleluya. Ukiwa na sikio la kumsikiliza Musa anasemaje, utapata faida. Bwana Yesu asifiwe. Utapata faida. Msomaji, unaweza ukatusomea Luka 14 mstari wa 7. Haleluya. Msomaji hamna? Wewe wa Arusha. Sijakuelewa. 17 wa 17.
Luka 14 na ule mstari wa 17 nitasoma kwa jina la Bwana.
Karibu.
Akamtuma mtumwa wake saa ya chakula, awaambie wale walioalikwa, njooni, kwa kuwa vitu vyote vimekwisha kuwekwa tayari.
Amen. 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 Amen.
18.
Ndio.
Wakaanza wote kutoa udhuru kwa nia moja. Wa kwanza alimwambia, nimenunua shamba, sharti niende nikalitazame, tafadhali unisamehe. Mwingine akasema, nimenunua ng'ombe jozi 5, ninakwenda kuwajaribu, tafadhali unisamehe. Mwingine akasema, nimeoa mke na kwa sababu hiyo siwezi kuja. Yule mtumwa akaenda akampa bwana wake habari ya mambo hayo. Basi yule mwenye nyumba akakasirika, akamwambia mtumwa wake, toka upesi uende katika njia kuu na vichochoro vya mji, ukawalete hapa maskini na vilema na vipofu na viwete.
Amen.
22.
Ndio.
Mtumwa akasema, Bwana, hayo uliyoyaagiza yamekwisha kutendeka, na hata sasa Ingaliko nafasi. Bwana akamwambia mtumwa, toka nje uende barabarani na mipakani, ukawashurutishe kuingia ndani ya nyumba yangu ipate kujaa.
Amen. Ishia kwanza hapo. Haleluya. Tumesikia na tumesoma. Hawa watu ni watu walioalikwa katika nyumbani mwa Bwana. Walikaa kwa pamoja. Yesu ndio mwenye alikuwa na sherehe hiyo. Sasa sherehe aliyokuwa nayo, kuna watu aliowaalika. Amen. Kuna watu aliowaalika kwamba sherehe kutakuwa chakula, kutakuwa kusherekea. Haleluya. Unaposikia wanasema sherehe, kulikuwa chakula. Sio chakula tunachokula mdomoni, ni chakula cha uzima. Alikuwa na moyo wa kwamba watu wakusanyike ndani ya nyumba yake wapate chakula cha uzima. Bwana Yesu asifiwe. Wapate chakula cha uzima. Haleluya. Wakati wanaahidiana, walikubaliana kwamba ndiyo tutakuwepo. Haleluya. Tutakuwepo. Lakini wakati imefika ile siku, akamtuma sasa yule mfanyakazi, nenda kawaite. Haleluya. Nenda kawaite ili tupate chakula tusherekee pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Ndio hapo kila mmoja akaanza kutoa hoja yake. Haleluya. Haleluya. Akaanza kutoa hoja yake. Mwingine akasema mimi nimetoka kununua ng'ombe sasa hivi. Anataka kafanya nini? Akazifundishe. Bwana Yesu asifiwe. Akazifundishe zile ng'ombe. Mwingine akasema nimenunua shamba sasa hivi, inanipasa niende kule shambani. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine akasema nimeoa mke sasa hivi, siwezi nikaja huko. Haleluya. Nimeoa mke sasa hivi, siwezi nikafika huko. Haleluya. Kwa nini Yesu aliwekea mfano huu? Ndani ya kanisa, atuseme ndani ya kanisa ni nyumbani mwa Bwana, si ndio? Lakini Yesu yuko na watu wake na watoto wake na watumishi wake. Haleluya. Ambao ni sisi. Lakini Yesu tunamuomba kwa vitu vingi anatupa, si ndio? Kuna wengine ni wafanyabiashara, wengine ndio wao wana mifugo, wengine ndio wao wanawake zao. Haleluya. Hivyo vitu ambavyo walikuwa navyo hivi ndio vitu walikuwa wanaomba kwa Mungu, Mungu tupatie vitu fulani. Haleluya. Mimi nikipata kitu fulani nitakutumikia. Nikipata kitu fulani nitakutumikia. Lakini kitu hicho ndio kikawa ni kikwazo kwa Mungu. Haleluya. Linatufundishaje hili somo? Ni mangapi ambayo umeomba kwa Mungu? Haleluya. Uliomba Mungu nipe mtoto. Uliomba Mungu nipe ndoa. Haleluya. Lakini hiyo ndoa ikaanza kusababisha kwanza ushindwe kupatikana nyumbani mwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani biashara yako isikutenganishe na Mungu. Haleluya. Walichokuwa wanaomba hawa, mimi nikipata ng'ombe, nina moyo wa kwamba nikipata ng'ombe nitamtumikia Mungu. Haleluya. Kwa mfano mwingine anasema nikipata biashara nitamtumikia Mungu, lakini akipata biashara hiyo kanisani amesahau. Haleluya. Kanisani amefanya nini? Amesahau, maana akili zake zote zinakuwa kwenye biashara. Anasahau kwamba hii biashara nilimuomba ni Mungu akanipa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nasema kuna hasara na kuna faida.
Bwana Yesu asifiwe. Aliyeenda kupatikana nyumbani mwa Bwana na yule ambaye hajaenda ni vitu viwili tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Ni vitu viwili tofauti. Naomba uendelee ushuke kichwani kidogo mama. Uishie 24.
Nitaanzia mstari wa 21.
Ndio.
Yule mtumwa akaenda akampa bwana wake habari ya mambo hayo. Basi yule mwenye nyumba akakasirika, akamwambia mtumwa wake, toka upesi uende katika njia kuu na vichochoro vya mji, ukawalete hapa maskini, vilema na vipofu na viwete. Mtumwa akasema, Bwana, hayo uliyoyaagiza yamekwisha tendeka, na hata sasa ingaliko nafasi. 22. Bwana akamwambia mtumwa, toka nje uende barabarani na mipakani, ukawashurutishe kuingia katika nyumba yangu ipate kujaa. Maana nawaambia ya kwamba katika wale walioalikwa hapana hata mmoja atakayeonja karamu yangu.
Amen. Ishie hapo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wale walioalikwa hakuna hata mmoja atakayeonja karamu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Hapo inakupa uelewe vizuri kwamba kumbe ile sherehe, kumbe ule mkutano, kumbe mule nyumbani walipokuwa nataka wakusanyike, kulikuwa na chakula cha uzima. Bwana Yesu asifiwe. Kulikuwa na chakula cha uzima. Haleluya. Sasa kuna watu walishindwa kuhudhuria kupata kile chakula, kisa ameoa sasa hivi. Haleluya. Ni wangapi ndoa zimewatenganisha na Mungu? Au ni wangapi biashara zimewatenganisha na Mungu? Haleluya. Ni wangapi mali zao zimewatenganisha na Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Mungu aseme, kwa nini aseme toka nje katafute viwete vipofu waje hapa? Bwana Yesu asifiwe. Uliye ndani ya nyumba, uliyemkubali Yesu, kuna vitu Mungu anaanza kuvinua. Haleluya. Unakuwa ni mtu wa kuheshimika. Bwana Yesu asifiwe. Unaheshimika kwa sababu unakuwa ni mtu ambaye unajifunza. Ukisikia unaposema upako, upako ni kitu cha kawaida sana kama wanavyozungumza upako. Upako ndio maana wengine wanatumia maji wanasema tunakuachilia upako. Haleluya. Lakini upako mkubwa, sikio lako limsikilize Musa. Haleluya. Musa ndo amebeba kila kitu cha kwako. Bwana Yesu asifiwe. Amebeba kila kitu, ndo anakujua kwamba huyu yuko hivi, huyu yuko hivi, huyu yuko hivi. Haleluya. Amebeba kila kitu cha mtu aliyopo ndani humo. Haleluya. Na ukitaka hicho kitu ulichonacho kitolewe kiende kwa wengine, ziba sikio lako. Haleluya. Ziba sikio lako, weka akili kwenye biashara, weka akili kwenye ndoa. Aliwapa vipawa. Bwana Yesu asifiwe. Wakaanza kuvifanya nini? Kuvichezea. Kuvichezea. Haleluya. Na Mungu alivyo, akikupa kitu kianza kukichezea, anachukua anampa mwingine. Haleluya. Anachukua anampa mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Wewe uliopo mahali hapa, uliopo mahali hapa, ujiulize ulivyokuwa huko nyuma wakati umeokoka na sasa hivi ukoje? Haleluya. Kwa sababu wakati umeokoka ulikuwa na hamu ya kumtafuta Mungu, ulikuwa na hamu ya kupatikana nyumbani mwa Bwana, lakini sasa hivi hamu ilishaisha, yaani hamu ilishatoka. Ni kitu gani kimesababisha hamu iishe ya kumtafuta Mungu, ya kuwepo nyumbani mwa Bwana? Haleluya. Kama ni biashara yako, biashara yako ndio isababishe ikutenganishe na Mungu. Haleluya. Kama ni ng'ombe, Unajua ukienda huko vijijini, yaani mtu anachunga ng'ombe kuanzia Jumapili hadi Jumapili. Haleluya. Yaani Jumapili hadi Jumapili. Ile ya kumtafuta Mungu, nia ya kumtafuta Mungu inakuwa haipo, lakini akili zote zinakuwa kwenye mali zake. Haleluya. Kuna mfanyabiashara. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mfanyabiashara. Mungu alimpa vizuri tu biashara yake ikaanza kuinuka, ikaanza kuinuka, ikaanza kuinuka, lakini akaja kujisahau kwamba hii biashara ili nianze, kuna mtu aliniombea, niliomba ili niwe mfanyabiashara. Haleluya. Niliomba ili niwe mfanyabiashara, ndiyo maana mimi naitwa mfanyabiashara. Lakini leo hii watu wengi wanamwacha Mungu, wanathamini kazi zao. Haleluya. Watu wengi wanamwacha Mungu, wanathamini kazi zao. Bwana Yesu asifiwe. Ukianza kuangalia katika matajiri makubwa, matajiri, ukimwambia tajiri useme hivyo unasali kanisa gani, hata kwambie, sababu yuko busy na hela. Haleluya. Yuko busy na hela, maana akienda tu, yani akienda tu kanisani mara moja, naona kama amepunguza vitu vingi sana. Haleluya. Anapunguza vitu vingi sana yeye anavyoona, lakini Mungu ndo anazidi kufanya nini? Anavyofanya vile ndo Mungu anazidi kumuinua. Unajua shetani anajua jinsi ya kumfunga mtu ufahamu asiwe anaelewa. Kuna jambo ambalo unaweza kaona ni la kawaida tu kwamba kuna wengine walijipangia mimi ni wa Jumapili. Kuna wengine walijipangia. Na unaposema wewe umetingwa, kwa mfano ninavyomfahamu baba yangu asemaki maneno mengi, atasema tu umetingwa mwanangu. Baba ndiyo, yani hapa nilipo nina kazi nyingi mno.
Haleluya.
Wanaichukua ibada kimazoea, lakini wanataka ukubwa wa Mungu. Amen. Yaani kama vile mtu mvivu hataki kulima lakini anataka kula. Utakula utaipata wapi? Haleluya. Utakula utavipata wapi? Maana wewe ni mvivu hutaki kulima. Nani atakaye kulimia? Haleluya. Unapohitaji kitu kwa Mungu, cha kwanza mheshimu mtu alionacho kitu hicho. Bwana Yesu asifiwe. Ibada ni ya muhimu kwa mtu anayefanya nini? Anayeheshimu ibada. Haleluya. Lakini kuna wengine hawaoni muhimu wa ibada, hawaoni muhimu wa Mungu kwa sababu wako busy na mambo yao. Yaani huoni muhimu wa Mungu na mambo unayofanya huoni faida. Wanaposema kuna wengine wanabarikiwa, we hujawahi barikiwa hata siku moja. Yaani hujawahi pata baraka. Bado unajiuliza hivi kwa nini? Haleluya. Unajiuliza hivi kwa nini? Majibu huna. Haleluya. Lakini pale ambapo unaona majibu huna, majibu ndo anza kujiuliza siku ya leo. Ulivyokuwa mwanzoni na sasa hivi ukoje wewe na Mungu? Mambo yako na Mungu. Haleluya. Biashara yako na Mungu. Kazi zako na Mungu, au mali zako na Mungu zikoje? Haleluya. Kuna vitu vingi tunavikosa kuto kutumia akili. Haleluya. Ukisikia wanasema yule alikuwa ni mwimbaji, lakini sasa hivi hapana, uimbaji wake alishapungua au alishaisha. Bwana Yesu asifiwe. Maana alikuwa ni mwimbaji, ndio alikuwa anamwimbia Bwana, lakini katika uimbaji wake akamsahau Mungu aliyompa hicho kipaji. Utamtumikiaje Mungu wakati hutaki kuwepo nyumbani mwake? Haleluya. Wanaposema chakula, yani chakula cha uzima, yani chakula cha uzima, ukiwa na chakula, ukipata hicho chakula cha uzima, maana wewe utaishi milele. Haleluya. Na chakula kinapokuja kwako wewe uliopo mahali hapa, chakula kinapokuja, Bwana Yesu asifiwe, kinapokuja, yani ukipata hicho chakula, Na ukila ukishiba. Yaani kwa mfano, ulikuwa wewe ni mgonjwa, ukawa na hamu ya kumtafuta Mungu, ukawa na hamu ya maombi, ukawa na hamu ya kuwepo nyumbani mwa Bwana. Yaani hayo maombi hata kama hawajaomba, yaani shetani anakuachia kabisa. Haleluya. Anakuachia kabisa kwa sababu anaona mahali unapoenda, yaani kila saa, kila siku ni moto unawaka masaa yote. Haleluya. Ni moto unawaka masaa yote. Sasa ukiwa mgonjwa uko nyumbani, je, utapona? Haleluya. Wewe ni mgonjwa uko nyumbani, atakaye kuponya ni nani? Kuna ugonjwa ambao unaweza ukashindwa kufika ndani ya kanisa. Haleluya. Na kuna ugonjwa ambao ni kaugonjwa, sio ugonjwa. Kuna ugonjwa na kaugonjwa. Amen. Yaani mtu kichwa yani kinaanza kupiga tu kidogo ya kwamba yani sio kwamba ni cha kusingizia, lakini yeye kwa vile alikuwa hana hamu ya kwenda kanisani atasema kichwa kinaniuma. Haleluya. Wapo watu unaweza ukakuta anasema mimi ni mgonjwa, lakini unafika nyumbani kwako unakuta yuko na furaha, anacheka na anaongea na watoto, lakini nyewe mmepata taarifa ya kwamba mtu ni mgonjwa. Sasa nyewe mnaoenda kumwombea, mkimwona tu kwamba mbona huyu anacheza hivi, mtakuwa na hamu ya kuomba naye? Mtamwambia tu basi umeshapona, maana umeshaanza kuongea. Haleluya. Huyo tayari ameweka kwenye shamba. Yaani mtu mpaka na Jumapili anaenda shambani. Haleluya. Yaani Jumapili anaenda shambani, lakini anasema Mungu nibariki nipate mahindi mengi. Umewahi ona hii? Yaani mtu leo Jumapili yupo shambani, anavuna mahindi, analima, anafanyaje, lakini anasema Mungu nibariki. Lakini angalia Mungu alivyofanya. Anasema nenda katafute wengine. Haleluya. Nenda barabara ukatafute wengine. Maana hawa hawako bize na mimi, wameniacha. Nenda katafute watu walio na hamu ya kunitafuta mimi, walio na hamu wapate chakula. Haleluya. Yaani walio na hamu ya kula chakula changu, maana hao wana hamu ya kuwa wanataka uzima wa milele. Haleluya. Maana ukiona wanaposema uzima wa milele, kuna uzima wa milele na kuna uzima unaoishia njiani. Haleluya. Uzima wa milele, unaposema uzima wa milele ni yule mtu ambaye anakula chakula cha uzima wa milele. Amen. Unapokula chakula cha uzima wa milele, na wewe utaishi na uzima wa milele. Unaposhindwa kupata chakula cha uzima wa milele, maana wewe popote pale unaweza ukakatikia njiani, maana chakula una. Bwana Yesu asifiwe. Yaani chakula una. Nikisema mwingine aje ajala, mwingine aje amekula, afu wasimame hapa waanze kucheza. Utaona step. Atakaye kuwa serious na step, na yule atakaye kuwa yani anakuwa ni mtu ambaye yani mwili wake sijui yani umechoka choka kwa sababu hajala. Yani hajala kitu. Yani mtu anayeshinda, mtu ambaye anapata chakula, anakula chakula kila siku, na mtu ambaye anakula chakula kwa wiki mara moja, na mtu ambaye anakula chakula kila siku, ni watu wawili tofauti. Amen. Ni watu wawili, anayekula kila siku na yule ambaye anakula kwa wiki mara moja, hawatalingana. Na hawezi ukawalinganisha kwa sababu wanakuwa ni watu wa kitofauti. Huyu yuko kivyake, huyu yuko kivyake. Haleluya. Ili upate uzima wa milele, penda kula chakula. Usiwe kama watu walioweka akili zao kwenye ng'ombe. Haleluya. Walioweka akili zao kwenye mashamba, akili zao kwenye ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Wengine ndoa zinawasumbua shida kwa sababu wameweka ndoa mbele, Mungu amemkalisha nyuma. Amen. Anaweza kakuvuta kwa mnendo, anaweza kakuvuta kupitia kinywa cha mtu.
Biashara
Haleluya. Ndio maana Mungu alisema Ukiwa na akili, yani akili zetu sisi ndo zinamshinda shetani. Amen. Yani akili zako wewe zinamshinda shetani kwa sababu unashinda nyumbani mwa Bwana kila siku, unapata chakula. Amen. Unapata chakula kila siku. Haleluya. Ndio maana unakuwa na akili za kumshinda shetani. Anaposema Bwana Jumapili tukaende kufanya kazi fulani, wewe mwambie tu Bwana mimi Jumapili. Ah, Bwana mimi sitafika, maana Jumapili Bwana mimi naenda kanisani. Haleluya.
Amina.
Mimi naenda kanisani. Hata kama ukasirikie sijui nini na nini, wewe mwambie tu mimi naenda kanisani. Hapo tayari umeshamaliza. Yaani hapo kwa Mungu umeshafaulu. Kwa shetani umefeli, kwa Mungu umefaulu. Haleluya. Unachofanya fanya cha kumfurahisha Mungu. Amen. Biashara yako imfurahishe Mungu. Kazi yako imfurahishe Mungu. Haleluya. Ndio utaona kuinuliwa. Utaona kuinuliwa. Haleluya. Kuinuliwa sio kuinuliwa kwa kwamba uko nyumbani unashinda nyumbani unasema nataka kuinuliwa. Hapana, kuinuliwa kwa kutaka kuinuliwa kwa Mungu. Kaa nyumbani mwa Mungu. Shinda nyumbani mwa Mungu. Msikilize Musa anasemaje. Haleluya. Msikilize Musa anasemaje. Akisema acha hiki, we acha. Akisema nenda huku, we nenda. Haleluya. Kuna watu wengine baraka vizuri, ukiona baraka zinachelewa kuja sana kwako, njia ya kufungua baraka weka karibu na askofu. Haleluya. Yaani katika mambo yako yote, mawazo yako yote na akili zako zote alishazifahamu. Haleluya. Alishazifahamu unachohitaji na anajua huyo anachohitaji ni kitu fulani. Anaenda kumwambia Mungu. Haleluya. Anaenda kumwambia Mungu, Mungu mupe mtu huyu anataka kitu hiki. Haleluya. Anataka kitu hiki. Na wewe ukiwa na moyo wa kutafuta hicho kitu, kuwa na moyo wa kuwepo nyumbani mwa Bwana. Haleluya. Kuwa na moyo wa kuwepo nyumbani mwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Biashara yako ikoje na Mungu? Haleluya. Kazi zako unazofanya zinamfurahisha Mungu au zinakufanyaje wewe na Mungu? Haleluya. Kila mtu ana kazi hapa, si ndio? Na kila mtu anasema Mungu, yani anaenda kwa askofu, niombee, nina biashara, nina kitu hiki na hiki. Lakini huyo mtu yani hapati vitu anavyohitaji kwa sababu akimwombea nenda kafanikiwe. Akifanikiwa anamsahau Mungu. Haleluya. Ukifanikiwa unamwacha Mungu. Unamwacha Mungu kwa njia ipi? Hupatikani nyumbani mwa Bwana. Haleluya. Nyumbani mwa Bwana ndio mna chakula cha uzima. Sio kwenye biashara. Ile biashara unatafuta chakula cha mwilini tu. Lakini chakula cha uzima ukiwa nacho na ukila na ukishiba, shetani anaweza kukugusa. Tena utakuwa ni mtu wa kitofauti, utakuwa mtu wa kipekee. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa nakwambia kama unataka ujue faida, unataka ujue faida ya kumtumikia Mungu, shinda nyumbani mwa Mungu. Amen. Unataka kuna vitu nahitaji kwa Mungu. Yaani wewe masaa yote. Afadhali sasa hivi wametuwekea na bango liko pale. Nani hajaliona? Haleluya. Wameandika ibada, wanakwaya, wenye maombi. Amen. Oh, ulipokuwa unasingizia kwamba mimi sijui siku ya nani ya maombi, limeshaandikwa pale. Haleluya. Lakini unakuta siku ya maombi watu wako wawili watatu. Amen. Wako wawili watatu. Ndio unakuta tena ni wale wale wanaokuwepo siku zote. Lakini wengine wako kwenye biashara. Amen. Wako busy na mambo yao. Amen. Wako busy na kazi zao. Haleluya. Yupo busy na kazi zao, amemwacha Mungu, lakini anataka Mungu ambariki. Hizo baraka zinatoka wapi? Bwana Yesu asifiwe. Hizo baraka zinatoka wapi?
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unaporudi nyumbani au unaposimama kwenda kuomba, yaani muombe Mungu vitu ulivyokuwa, vitu unavyoviomba kwa Mungu viombe. Inawezekana Mungu alishakupa, lakini bado wewe hujui kwamba Mungu alishakupa kwa sababu una mazoea. Amen. Muombe Mungu ulivyokuwa mwanzo na ulivyokuwa sasa hivi ukoje? Kwa nini upungue? Haleluya. Kwa nini upungue? Ili neno linakusaidia ukiwa na karama, yani uwepo nyumbani mwa Bwana masaa yote, yani karama yako ndio itaanza kuinuka. Haleluya. Ndio itaanza kuinuka. Ili kama unataka karama yako iwe inashindiliwa chini, inashindiliwa chini. Yani muweke Mungu nyuma ili kazi zako ziwe mbele. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengi wanashindwa kusonga mbele, wanashindwa kuendelea, lakini hawajui kwamba nilishamwacha Mungu. Amen. Alikuwa ni mwimbaji, sasa hivi sio mwimbaji. Anasahau kwamba nilishamwacha Mungu. Na Mungu alimwacha, alimwekea mazoea askofu, alimwekea mazoea mchungaji, alimwekea mazoea mtumishi wa Mungu. Ndiye aliyebeba baraka zako, naenda kumwekea mazoea. Baraka utazipata kwa nani? Haleluya. Jitafakari ulivyokuwa mwanzoni. Ulikuwa ni mtumishi mzuri. Ulivyokuwa mwanzoni, ulikuwa ni mtumishi mzuri, lakini sasa hivi wewe ni mtumishi wa kimazoea. Ni kitu gani kimesababisha uwe ni mtumishi wa mazoea? Haleluya. Unapojitafakari, anza kumwomba Mungu hata kama umekaa hapo hapo. Ni kitu gani kimesababisha wewe kimekurudisha nyuma? Haleluya. Huwezi ukarudi nyuma hivi hivi, yani umesharudi nyuma. Mungu aweza akakuchukua tu akakurudisha nyuma, akamchukua mwingine akamweka mbele. Hapana. Jitafakari, kuna vitu ambavyo hujaviweka sawa. Kuna vitu ambavyo umevisahau ulichokuwa unafanya mwanzoni na sasa hivi unavyofanya ni vitu viwili tofauti, lakini unataka Mungu akutumie. Lakini leo jiulize, je, nilikuwa naomba Mungu ananipa majibu yangu, lakini sasa hivi naomba sipati majibu. Kuna nini? Bwana Yesu asifiwe. Ulikuwa unaomba unapata majibu. Ulikuwa unaomba Mungu anakupa vile unavyotaka, lakini leo hii majibu hayapo. Ulikuwa ukimwombea mtu anapona, lakini sasa hivi mtu haponi. Wewe na Mungu ukoje? Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawa ni wamoja wa wale ambao walikuwa wanasema mimi niko busy naenda shambani. Haleluya. Au unaweza ukawa na mazoea na askofu. Wewe ndio unajua. Haleluya. Wewe ndio unajua. Bwana Yesu asifiwe. Ulipokaa ukianza kumwita Mungu kabla wanapeza hawajasimama, Mungu atakuja hapo hapo ulipokaa. Amen. Yaani atakuja kwa sababu anaona ile, yani anaona ndani ya moyo, huyu yuko na hamu ya kuniomba mimi. Haleluya. Yaani unapoenda mbele za Mungu unaenda kuomba msamaha kwa sababu ulikuwa unafanya vizuri, lakini sasa hivi umeacha kufanya vizuri, Mungu akakuporomosha, akampandisha mwingine. Je, wewe ulipoporomoshwa kule kuna kitu gani kilichokuporomosha? Haleluya. Ni kitu gani kilichosababisha wewe ushuke chini? Haleluya. Nani anapenda kumtumikia Mungu kimazoea? Anaweza kanyosha mkono. Anasema tu mimi napenda kumtumikia Mungu kimazoea. Maana yani hivi hivi nilivyo.